Karibuni katika kipindi chetu cha Pambe za Uswazi. Nipo na mashoga zangu, tupo hapa kupiga story mbili tatu. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Dada hapo unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Dada.
Husna.
Na wewe?
Chakubimbi.
Dada, wewe unajishughulisha na nini hasa?
Mimi dadangu sina kitu nachojishughulisha. Nipo tu hapa mtaani kwetu kama hivi ulivyonikuta, nipo tu hapa nimepozi, ndio hivyo yani.
Maisha yako unaendeshaje?
Maisha yangu kusema kweli mimi kama popo. Sasa hivi unaniona usiku, sasa hivi hapa unaniona tu nimetulia usiku ndo kazi yangu, yani naanza hapo kudanga usiku kama kawaida. Tunahangaika hivyo. Tukienda huko tunaenda zetu kwenye kudanga, tukipata wanaume ndio hivyo. Tukutana na majanga tena ndio hivyo hivyo.
Haya, dada wewe maisha yako unaendeshaje?
Mimi naendesha kwa keki. Napika keki na keki zangu napika nipate kutunzana kwenye mashughuli, maisha yangu ndo yanaenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa mtaani pambe kwa shughuli.
Yaani hapa shughuli umbea ndo kwake. Sijui unanielewa? Yaani hapa mambo ya shughuli ndo pambe. Mtu anatafuta hela lakini wewe ndo kamtunze mwenzio. Unajua leo ukimtunza 50,000 kesho anarudisha 100,000. Sijui unaelewa? Akirudisha 50,000 ushoga kaukataa. Ushoga hakuna, kutuzana tena hakuna. Kwa hiyo hapa maisha ya shughuli, maisha ya umbea kawaida hapa mtaani kwetu.
Kwa hiyo mwanaume wako hakukatazi, yaani mfano amekukataza kwenda kwenye shughuli.
Hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke wake aende kwenye shughuli. Wanaume yote apenda wanawake zao aende kwenye nini? Kwenye shughuli. Lakini sisi wanawake wenyewe ndo tunajifanyaje? Tunajifosi twende wapi kwenye shughuli, kwa sababu leo kwa mwenzangu, kesho kwangu. Leo tena mimi nisipoenda kwa mwenzangu, mimi kwangu atakuja nani? Nitakuwa mimi na mwanaume wangu tu, sio kweli. Kwa hiyo mume wangu akiniambia pale saa saa, akiondoka zake kazini, mimi saa 7 nimeenda kwenye shughuli, saa 9 saa 10 najua hapa muda kumpikia mume wangu, narudi kwangu napika mume, atajua? Hawezi kujua, lakini mimi nishaenda, nishapika mtuzo wa watu, nisharudi. Lakini ukisema ukae msikize mume wangu kanikataza, mume wangu kanikataza, utakuwa uishi na watu vizuri.
Shoga yangu shughuli za hapa pambe, lakini kama ukijua ukichukua mzigo wako unajua kurudisha. So ujue kula kurudisha bado tutoto babaifu shoga yangu tunakudunda.
Ukijua kula ujue na kunya.
Wewe unaambiwa siku zote punda afe.
Yaani unajua kwamba ukijua kula ujue na kunya.
Punda afe mzigo ufike.
Mzigo ufike.
Huyu anajiita, huyu ana ujasiriamali nini wanasema wenyewe.
Ujasiriamali shoga yangu.
Kazi yake keki, sisi wengine kudanga. Naenda kwa mama ninashughulika.
Uje
Nadunzuliza najua ehe nipate bibi wewe.
Dada wewe kwa mtazamo wako.
Mimi mtazamo wangu mwenyewe kwenye shughuli humo nipo, ndio maana naambia kila mtu na ujasiri wake wa mali. Wewe ujasiri wake wa mali keki, mimi ujasiri wangu wa mali mwenyewe nakijua, na kipochi changu cha bibi kinanistiri. Pochi yangu
Kwa hiyo nataka kuniambia shughuli inakupa faida.
shughuli inatupa faida.
Faida zaidi ya kufanya labda kufanya biashara.
Inanipa faida sana kwa sababu mimi nina msingi wangu, pochi langu la bibi ndo msingi wangu. Nikitoka hapa nikutana na mtu mmoja 30, 40 sijapata. Mpaka nianze kukaa leo hii nianze kusukuma mandazi, nianze kusuyu kuanga nini, mwenzangu utapata kifua na TB. TB nitakuja kufa bado mdogo, lakini nikienda huko mimi mwenyewe na msingi wangu, pochi langu la bibi aka twende nani huo hapo chap chapu, mambo yetu yale ya kumwagika, tunamwagika kama kawaida. Kitoka zangu hapo 50 yangu huyo naondoka zangu, nikiingia zangu na wawili na laki kwa siku moja, sina baya, maisha yangu yanaenda. Mimi kusema kweli sina mwanaume. Ndio maana hata shughuli naenda, iwe wapi naenda, hata saa 8 za usiku, hata saa 10 kuja kunigongea, tunaenda sehemu yoyote, iwe shughuli hata wapi tunaenda, hata Morogoro.
Jatokea kwenye shughuli labda mkagombana na watu au labda ukaenda kwenye shughuli. Mfano wewe ulimchangia shoga yako au shoga yako kama naye hajakuchangia.
Hapo inakuwa balaa. Huo tena utakuwa ni ubabaifu. Tena ubabaifu huo ni mbaya. Tunachukua Kigoma, tunachukua matarumbeta, tunakuja hapa tunakusuta, tunakuchamba. Haiwezekani uchukue vitu vya watu afu ulete ubabaifu. Huo ni ubabaifu tena ubabaifu wenyewe tena ni mkubwa sana. Naelewa, yani huo ni ubabaifu kabisa. Yaani mtu kama huyo lazima arudishe, yani atarudisha atake asitake. Punda afe, mzigo ufike.
Kwako ishaye kukutokea kwamba umempa shoga yako zawadi alafu kwenye shughuli yako zawadi hajakupa?
hiyo ishe kutokea. Tulikuwa na shughuli tu hivi juzi juzi, mimi na udugu wangu. Sijui unaelewa? Tulikuwa na sasa tulimpelekea mzigo kwa msichana mmoja anaitwa Aziza. Tulimpelekea mzigo. Tumempelekea mzigo 100,000. Sijui unaelewa? Tumempelekea mzigo. Tuko na shughuli yetu tunamwalika, sare hajakata na mzigo hajaleta. Sijui unaelewa? Tukaacha shughuli yetu imepita wiki hizo mbili. Tukakodi Kigoma kingine na sare nyingine tukamfuata kwake. Sijui unaelewa? Tumeenda kumgongea na cheti cha mchezo. Akatoa hela za mchezo akatulipa hela zetu. Na ushoga tukavua hapo. Sijui unaelewa? Kwa hatuna ubabaifu. Yaani tukikupa mzigo wetu urudishe. Usiporudisha tunakufuata. Kwa hiyo tukaweka gumzo kwake, anaitwa Aziza. Aziza kama Aziza.
Sijui unaelewa? Jina lote likafa siku hiyo. Sijui unatuelewa tulivyoenda winja winja. Yani tumeenda pale shoga yangu tumechukua mizigo yetu, kaingia ndani kaambia utajua utoe hela kula au utoe hela kitu gani. Kaingia ndani bibi anachezesha mchezo akachukua hela zetu katulipasia, atajua mwenyewe hela mtu wa mchezo alimpa nini.
Mimi sija kugombana kwenye mitunzo, mimi nimegombana klabu. Kuna mtu alinikutana na bwana yake mwenzangu. Yule mkaka nilimjua vibia vyake shoga yangu nakwambia. Kumbe demu wake akapepea na ananichola. Ndugu yangu nakwambia nimeenda chooni nimefatwa. Nikapewa 2500, dada nikampatia 5000. Kilichofuatia chupa yake shoga yangu nimekaa masurubai wiki hizo. Wiki tatu watoto wangu walinisusa kwa matukio ya kipumbavu tu. Hai mwenzangu, uongo zambi. Tulipigana kuhusu mambo ya klabu lakini sio shughuli.
Mkiacha na mambo ya shughuli, ni mambo gani mengine yanaendelea hapa mtaani kwenu?
Yani hapa umbea shoga yangu. Hapa umbea unafiki ndio unaoendelea. Yaani kuna mama fulani hapo hapo mbele hapo mtau Mama Mariamu Mpenza alifanya shughuli, lakini yani mama tu wa kawaida, sio mtu mzima kusema, yani wa makamo tu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo dada baada ya kufanya shughuli yeye mwenyewe kuna shughuli zake anajitoa, lakini kuna watu wengine walijifanyaje, walijizima data. Shughuli yake shoga yangu ilivyoisha leo, kesho yake kuna vibunge hivyo vya serikali vikasome. Kuna vibunge sio vya nchi hii, kila mtu anakalia kwake. Hajamtunza mama mwanae vitu vya maana. Mama mwanae sijui shughuli amefanya hivi, hatujafanya hivi, kila mtu analisema la kwake. Sare haijakatika, sare haijifanyaje, mtaa wa Mbeya. Yaani wa Mbeya anajua hata kuhamia huku. Unajua mtaa wa Mbeya? Yaani wa Mbeya haifai, yaani umbea huku ndio umetapaka. Kuna umbea, kuna unafiki. Mtu unaweza kumwamini huyu shoga yangu, ngoja nikamwambia hili neno, mama umempelekea udugu wangu, kumbe naye mwenyewe na udugu wake. Sijui unaelewa? Anaenda kuyamwaga shoga yangu, anaenda kuyamwaga. Anaongea hatari. Kwa hiyo kitoka huko linasambaa linasambaa linasambaa, shoga yangu hauna maana. Unabandikwa kama vikaratasi vya ajira kwenye mistimu. Kila sehemu shoga yangu. Kwa maana huna, unatoka maana. Yaani mtaa huu umbea. Yaani umejaa umbea na unafiki. Sijui unaelewa?
Dada wewe kwa umbea.
Haya, yani mtaa huu dada achana nao. Mtaa unaombea jambo dogo linakuwa kubwa. Mtu asisikie jambo lako atalishikilia bango. Hapa kwanza ukiwa ndo mtokaje ndo tuseme yani huyu asiku mchana kutwa anashinda nyumbani, usiku tu ikifika ndo haonekani. Sijui kitu gani watakawajua mpaka kazi yako. Kwani kazi anaofanya kazi gani? Watapita tu wanakutangaza huko atakuwa anadanga, yani hawajui hata kazi yako, lakini utasikia tu atakuwa anadanga, atakuwa anadanga. Mtaa jinsi ulivyokuwa umbea, mtaa huu haupoi. Mtaa unaombea, nataka tuwakomeshe umbea wote. Na siku tukitaka kumsuta mtu inabidi kabisa tuje kuchukua na hii uswazi, waje kabisa na uswazi kabisa mtuchukue. Tunamtafuta tu huyo mbea, na tukimkamata huyo mbea anasambaza habari za watu. Kukaa watu wakifanya majambo yao, wanafanya majambo ya maana, yeye anaona sio ya maana. Tunakuja tunamkomesha.
Kwa hiyo bado mjajua umbea wa mtaa huu.
Huyo wapo tunawajua sana mbea.
Mshawahi kuwafanyia kazi mkawachamba mkawafungia mtaa.
Tunawafungiaga mtaa kina wako, yani tunawachamba kina mtu mbea, mtu haya kama kuna huyo mpangaji mwenzangu yule kwa jina simtaji kwanza na muhifadhi. Haya kutwa kutoka hapo kana kumwambia mama mtoto wa mama mwenye nyumba. Oh, anafuafua sana. Sio kitu gani anafuafua sana, alikuwa akamuita kikojozi. Yeye inamuhusu. Inamuhusu. Haimuhusu ndo, lakini kamtangazia hapa kote. Yaani pale ukikaa kutwa anafua. Mara sio nini? Kuna kipindi hapa mimi ni kwa mjamzito. Oh, mara yule mjamzito afanye sio usafi. Yeye ilikuwa inamuhusu. Anamtetea kwa sababu ndugu wake. Yeye anajua mambo ya mimba. Anajua mimba ilivyo yule. Haijui. Na tulimuita na tulimkalisha kikao. Na mpaka mtauka una uchungu kamia huko, kamia huko kavuruga kote. Kila sehemu anapokaa aongee na mtu, aache ubabaifu. Tunamwambia kabisa.
Zake mwenyewe anajijua na simu kubwa anayo. Anajijua kabisa kama yeye ndo ametufanyia sisi ubabaifu. Mchambo tulimpa, tumemchamba mpaka Kahama. Kahamia huko Maungo Mporomoko. Na huko wenyewe kaenda anakaa peke yake anaongea na visima tu.
Kwa hiyo ni wa Mbeya ni wanawake tu au na wanaume?
Wanaume wapo, wanaume wamejaa kibao, nakwambia kwa majina tunawahifadhi.
Wanaume je? Hey, mama nakwambia. Tena tunaweka kwenye mabano tusiwazalishe watoto wa watu bure atapata haya.
Wanatoka shoga yangu usiku saa 8 amerudi gateway usiku saa 8. Asubuhi na kutatu amemkalia vibunge karudi saa 8. Mimi najiuliza wanga waganga wamejuaje kama karudi saa 8? Kamuuliza shoga yangu jana umerudi saa 8 ndio. Habari zishasambaa. Usheko kwenye mistimu shoga yangu kama karatasi za ajira.
Mimi sikuchambi. Uongo dhambi kwa sababu ninaangalia na mtu mwenyewe kumwingia. Wala sikufungua kigoma yani natoka goma changu na kufumuliwa. Na kufuata kwanza lilisha kunikuta. Siku na zangu huko mwenyewe nina kibenteni changu cha nje ukiachana bwana yangu nakwambia Yesu kwenye bajaji za kiemu mama. Shoga yangu nakwambia sijui hata mwanaume gani. Kalibeba mama limeletwa Mbagala Kuu. Yaani picha lipo za kiemu Lakini dakika hiyo limerudishwa tena Mbagala kwa ndugu wangu. Mama anakwambia ninapigwa simu, upo wapi? Mimi nipo bondeni maduka 7, umeonekana sehemu fulani. Nikavuta picha za Kem, nilikutana naye ambaye ananijua, nikamwambia mtu fulani basi. Bibi asubuhi nimwendea kwake. Ati baba, jana tulikutana za Kiemu, nipo na mtu fulani, mtu fulani habari zangu amezipataje kwa mimi nipo za Kiemu na mtu mwingine? Mimi lena nikamwambia baba, siku zote mtoto wa kiume umbea ufanyaje? Haumfai. Lakini nyinyi umbea mnautafuta. Hivi kwa mfano mimi hapa nishakuvunjia heshima, usemaje ati bwana fulani mimi demu wako anivunjia heshima, utaona kama mimi nimekuvunjia heshima kwa kukosea au umeataka mwenyewe tabia yako sijafanyaje, sijaipenda. Mtoto wa kiume umbea umfai. Sifa ya umbea ni mtoto wa kike, sio mwanaume. Na hata mtoto wa kike naye unaiendekeza. Hivi ukikaa bila kuambea ujisikie? Ah, shoga yangu ukijifungia ndani anajisikia kutwe hapo ndani, sijui anafuga misukule mle ndani. Ukikaa na wenzio basi pale, ukikaa pale kazi ya kuongea usengenyo, ndugu yangu, una nini wewe? Mbele uchezi nyuma utingishiki. Unachukulia ndo nina kila mimi dona lile lile sembe lile dagaa lile lile. Tunapigana vikumba kwa kuna kununua michicha, maspinachi, manini, lakini ukijitenga, ai kajitenga. Ukikaa na wenzio umbea, ukifanyaje sijui nini. Yaani wanachokitaka wao ndio ukiwa, lakini ukijipanga bana, siku zote la maisha mtu uishi unavyotaka mwenyewe, sio uishi anavyotaka mtu, si ndio? Mtu anaweza kukupangia maisha, shoga yangu huwa hivi, sio kweli. Kwani mtoto mdogo mpaka upelekeshwe? Sio kweli. Basi mimi ninaishi ninavyotaka mwenyewe, sio anavyotaka mtu. Nikila tembele nipo kwangu, nikila bamia nipo kwangu, nikidanga ku hivyo yani.
Kwa hiyo ukamfuata.
Unafuata mtu namuuliza. So unafanyaje?
Dada, wewe kwako mwanaume ashawahi kukufanyia umbea?
Wanaume dada, kama tulivyokuambia, wanaume ni umbea tu, na wanaume wambea tena, wanaume wa mtaa pia nao ni wambea tu. Wasimuone mtu huko, oh, ukasema na huyu, hey, ukasema lazima tu wanakuja kufanya dadangu. Wanaume pia ni wambea, wanawake wambea, lakini sisi tunachowasi, mimi nachotaka tu kuwasi, mimi kama mimi, umbea sio mzuri. Una jambo la mtu, mtu amekuja kukwambia shida yako, umemwona mtu, sio lazima uje kumtangaza. Hujui mtu ana mambo yake gani, ametoka huko kwao na stress zao gani, amefanya mpaka amefika huko mjini, anafanya issue zake, hujui anafanya kazi gani, lakini ana familia zake kibao anazilisha na zenyewe zinamtegemea. Kwa kazi hiyo hiyo na maisha yanaenda vile vile. So namkuta mtu, oh, nimemkuta zangu huku, huyu katoka huku.
Boda boda. Sijui unanielewa. Sio kakangu ndogo wa uiali tu, kaka nipeleke sehemu fulani. Siku moja kaka tuna shughuli Kiburugwa, tupeleke udugu wangu huyu akutaka kupandia boda boda ambapo mimi ninapanda kwamba mume atafanyaje? Atamuona. Ai shoga yangu mimi ninasogea mbele kidogo, wewe toka hapo na pikipiki, mimi nakuja kupandia mbele. Basi tumetoka pale, mimi nimetoka na pikipiki na udugu wangu yule mkaka nakwambia mpaka alipopo udugu wangu. Tumepanda pikipiki mama, tumeenda shughulini, shughuli sio Mbagala hii, Kiburugwa. Ndani ndani, kwani mpaka mtu aje kukuona anafanya kazi kweli? Tumeenda tumeshughulika mama, mdao bibi shoga yangu amegaipo wapi? Kwao. Kwao sio wapi shoga, kwao Msasani. Ai mmangu mimi natoka naenda wapi Msasani kwa mama kaniita. Kumbe tushapangana hapo mama, watu wanaenda shughulini kwenda kurudisha nini? Mizigo ya watu. Siku zote tunaambiwa kuna shughuli basi tunafuata hisani tu kwa watu, nataka tuonekane mataila turudishe nini? Hisani za watu. Ehe, tumeanza mama. Kumbe yule mkaka ametupeleka kama mpaka shughulini. Karudi, ai bwana fulani umekalia nini? Nimekalia matako. Mkeo yuko wapi? Mke wangu kaenda Msasani kwa mamake, yeye mkeo hajaenda Msasani. Katoka na ndugu yangu hapa ameenda shughulini sehemu fulani. Habari hiyo nayo. Bwana yule hakutaka hata kumpiga mdolole simu kwamba tutamshtukia, ushaelewa? Mkewe amerudi usiku, shogangu asubuhi, ai nimpelekee la mchezo, alipo hapa kijumbe. Nipeleke la mchezo na mkuta shogangu kwamba jicho limevimba ili hapa. Kuna nini? Ai shogangu ulipokalia hapo hapo nikupe mchapo wa jana. Boda boda alotupeleka kule. Kaja kumwambia mume wangu mimi sijaenda wapi? Sijaenda Msasani, nimeenda shughulini. Mume wangu shogangu ninavyokuambia hapa nakwambia amenipiga. Mwisho ile hospitali ameninyima hapa nilipo nakwambia kichwa chote sio cha kwangu. Nikamwambia fulani fulani, nikamwambia basi. Wala sijani nikisema nimweke hadi kesho kipolo kikilala bwana kinogi. Siku hiyo hiyo. Mbondini eti kaka nina shida na wewe. Shida gani mdogo wangu? Nikamwambia sogea pembeni hapa kidogo tuongee. Basi tumesogea pembeni kama kaka tabia uliyofanya jana mimi sijafanyaje? Sijaipenda. Na nesi siwezi nikakwambia story nzima nikakupa faida, lakini mwenyewe ulichokifanya unafanyaje? Unakijua. Kwani mpaka mwenzio anamwaga mumeo kwamba mimi nenda sehemu fulani, mwenyewe alikuwa hajitambui. Ehe, hayo mambo hajakuhusu. Tabia nini sio nzuri. Leo amenifanya mimi mdogo wako na shoga yangu, kesho tutamfanya mtu mwingine, mtoto wa kiume kama wewe kufuatwa hapa na wanawake mbundini nini?
Utafatwa.
Sio picha nzuri, acha tabia mbaya.
Aibu kwanza.
Kwa hiyo ukizungumza swala la umbea hapa mtaani kwetu wanaume, yaani sisi tunamjua wewe lakini wapo.
Wapo wamejaa kibao kama wote.
Wapo mama. Wanaume ai, kuna kweli tutavalisha madera.
Ni SDK TV na kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Pembe za Uswazi, nami ni mtangazaji wako Rukia Juma au unaweza kuniita Daru. Tulikopo hapa na dada zangu wanatoa dukuduku zao juu ya maisha yao ya hapa mtaani.